Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ningeomba mketi. Nitaanza na kujitambulisha. Kwa majina kamili naitwa Peter, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo, maana amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa nami toka nilipoanza wokovu wangu hadi sasa. Yeah, kuna challenges, lakini above all tunasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru meza ya vijana kwa kuniruhusu kusimama mbele yenu kama mwalimu. Vile vile ninashukuru meza ya mchungaji kwa kunipa nafasi hii na kusimama mbele yenu na kuwa mwalimu wenu mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda na wakati, nitaanza kwa somo langu. Na kama kawaida yangu ninasemanga ya kwamba tukifundishana asubuhi, it's all about learning. So tunafundishana kwa maswali na majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na we all know from Jeremiah 29:11 verse 1, the Bible says, "For I know the plans I have for you, says the Lord, are plans for good and not for evil, plan to give you hope and a future." Ya kwamba Mungu wetu ana sababu na mipango nzuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa una realize kwamba kila mmoja wetu ako na ministry ndani yake. Kila mmoja wetu ako na huduma ambayo Mungu amempatia na ni jukumu lako kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda uko hapa lakini maybe in one or the other hujajua ministry yako ni gani. Huenda ukaanza kujiuliza ya kwamba ni mimi ninafanya kwa hii kingdom ya Mungu mimi ninafanya kazi aje? Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwa maisha yetu ya kila siku, before uajiriwe lazima unaenda unafanyiwa interview. Na once umepita interview ndio unapewa, like tuseme ni kama hiyo probation, like you work there, wakikuangalianga vile una work. Maybe after 3 months ndio utakuwa retained as their permanent employee ama utafutwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Now vile vile kwa Mungu pia ina apply hivyo. We just huwezi amka tu na unasema mimi ni kama nasikia leo kuhubiri na hiyo ndio huduma yako. Maybe that's not your ministry. Maybe uko na ministry ingine. We not necessarily say kwamba that mtu kuhubiri ama mtu kufundisha ama mtu kuimba hiyo ndio ministry. Hapana. There are those ministry zenye zinaonekana and there are those ministry zenye hazionekani. Like yeah, ziko lakini they are not that shouting. Kwa mfano, mwenye aliosha hii kanisa na akatupangia viti alifanya ministry yake. Labda kwa hiyo ni kitu ambacho kinamsumbua yeye kila wakati akiwa anasumbuliwa kwamba lazima uende kanisa ufanye hii. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kama intercession yenye imefanyika hapa, there are those intercessors wenye wamekuwa hapa. There is that one person akilala, ye anytime analala inamwambia kama ni Sunday anaambia instinct zake zinamwambia kwamba amka, masaa imefika uende kanisani. Yet wengine wetu like it's not part of us. So hata tukikuja church masaa ikiwa imeenda, like we just feel it's okay as long as it's not part of me. Lakini huyo mwenye ako hapa ako na hiyo msukumo. Now ile Sunday nyingine nilipokuwa hapa tulijifunza kuhusu Mungu na tukagundua from Matthew 28 19 to 20, the Bible says, "Go into the world and spread the word of God, baptize them in the name of the Father and Son and the Holy Spirit, and teach them what I've commanded you to do." Last week on Sunday, mama yetu Mama Edith akatufundisha knowing God with experience. And as I was going through what she had taught us, nilirealize kwamba she said something about knowing God na dimension, yani kumjua Mungu na tuseme ni viwango ama ni kiwa viwango. And tukarealize kwamba we have God being the Father, God being the King, God being the Judge, and God as the Lord. God being the King akatuambia kwamba God being the King, God being the Father is a provider, and God being the King, like Now he's in charge of God's kingdom, that the kingdom of God. And being a judge ni anytime unafanya makosa yani yeye ndiye anasimama na kufanya ile judgment. And as a Lord ni amesimamia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Now mimi nilibase hapo kwa God being the king, kwa sababu sisi sote tunasema ya kwamba mimi nataka kuingia kwa ufalme wa mbinguni. Mimi nataka kwenda wakati nitamaliza safari yangu ya duniani, niende nikae na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You want to be part of it. And I was looking through it na nikarealize ya kwamba alituambia if we are talking about God being a king, Mungu kuwa mfalme, tuna realize ya kwamba kwa hiyo ufalme kuna wana ambao tunasema vile Yesu alikufa tulifanyika kuwa wana, ndio tuwe part of it. Sasa I was basing on being a son. Na nikarealize ya kwamba for you to be a son lazima ulikuwa uache utoto. Lazima uliacha vitu ambazo zilikuwa zinakuchafua. Lazima umeacha vitu ambazo Mungu amekataza, kwa sababu mtoto utamwambia usichezee matope, ataenda achezee. Usifanye hii na ataenda afanye. Though atakuja ombe msamaha. Na wewe kama mzazi utaichukulia ni juu ni mtoto, acha nimsamehe. Lakini for a son, when you give instructions, those instructions must be followed. Now, kama vile sisi Waafrika ama tuseme sisi Waafrika, ndio mwanaume akuwe mwanaume, tunasema you must go a process of initiation, that's circumcision, ndio una proceed unaenda kwa step nyingine. Vile vile kwa Ukristo pia hatuamki na tunasema sasa mimi nataka leo kukuwa mwana, ninajisikia kuwa mwana na unakuwa mwana. Hapana. Ndio inanipea topic yangu ambao ni ubatizo, baptism. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tuko mahali hapa, ama wengi ambao walibatizwa, maybe majority of them ni wale walikuwa kuna ubatizo, na kwa sababu it's a trend in our church ama it's a trend in Christianity, we must be baptized, unaenda unabatizwa without knowing the reason kwa nini ubatizwe, ni kwa nini hii ubatizo ni ya maana, kwa nini Mungu alisema ya kwamba, like, why did Jesus say that you must be baptized? Why was John baptized? Why did John baptize Jesus? Why are the 10 disciples kept on baptizing the Christians ndio wakuwe pia hao disciples? And tutadefine the word baptism ndio mtu aelewe ubatizo ni kusema nini. For me, niligundua kwamba baptism is a Christian sacrament signifying spiritual cleansing and rebirth. Bwana Yesu asifiwe. Underline the word spiritual cleansing. Hatuongelelei kusafishwa kwa mwili, tunaongelea kusafishwa kwa the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo spirit yako, kwa sababu that is what God is interested in. Ndio baadaye tunasemanga maybe something like of the soul. That is what God is interested in. Your body, God is not interested. Yeah, ni part of it. Lakini what God is concerned more about ni your spirit. From 1 Peter chapter 3 verse 21. Tufungue sote 1 Peter chapter 3 verse 21. Nitasoma kwa Kiingereza. 1 Peter 3 verse 21. The Bible says, which was a symbol pointing to baptism, which now saves you. It is not the washing away of bodily dirt, but the promise made to God from a good conscience. It saves you through the resurrection of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Washing, inasema it's not washing away of bodily dirt. Si ile uchafu ya mwili, lakini ni ile uchafu ya spirit yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunateremka tunajiuliza, then when are we baptized? Ni wakati gani mtu ubatizo unafanyika kwa maisha yake? Unajua, now una realize kuna watu wengine, na nitatoa mimi kama mfano. Mimi nilibatizwa 2014 kwa kanisa ya Pefa. Na ndio nibatizwe, tulikuwa kwa ibada kama vile tuko kwa ibada saa hii. Alafu by then nilikuwa bado mdogo. Then my mama akakuja, kulikuwa na ubatizo inafanyika. Then my mama akaniambia, wewe kuna teens wanaenda kubatizwa, si hata wewe uende ubatizwe na wao? Na kwa sababu wewe bado uko kwa mzazi wako without resisting ama nini, nikasema ni sawa. Sikujua kwa nini mimi nilibatizwa, sikujua ni kwa nini hiyo ubatizo, yani sikuwa najua maana ya ubatizo. Mimi niliishi kusikia kwamba mtu akibatizwa anakuwa kiumbe kipya, mtu akibatizwa Ndio ministry yake, lakini mimi kwangu mimi nilikuwa naona I apply kwa sababu sio kitu ambacho mimi nimekitaka. Bwana Yesu asifiwe. Now when are we baptized? After hearing God's message. Tunamaanisha nini tukisema after hearing God's message? Tulisema kwa Matthew 28:19 ya kwamba you go and spread the word of God. That is what God instructed us to do. Wakati una spread word of God, ndio hiyo message ya Mungu unapeana. Ni wakati ambao unaenda ukisema Yesu amesema hii na hii na hii. Njia ya ufalme ni hii na hii na hii. Acheni hii, fanyeni hii. Hii ndio tumeambiwa tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Now kama ni wewe unafanya hivyo, then kuna mtu ako mahali pale asikia kwamba umesema tuache dhambi, dhambi inatutenganisha na Mungu, tuache kufanya hii na hii na hii. Asikie na akubali, aseme kweli nimekuwa mtenda dhambi, mimi ni mtu ambaye sistahili, lakini ni wakati ambao umefika sasa, ninataka sasa kujiunganisha na hii ufalme. Then that person has heard the gospel and the word of God, and the message has been driven to him or her. After hiyo ndio sasa huyu mtu atakubali kubatizwa, kwa sababu umeshamwambia, wamesema tuache dhambi, alafu akuulize sawa, tunaacha dhambi, alafu tukishaacha dhambi tutafanyaje ndio tuache, ndio tukae bila kutenda dhambi? So ni wewe unamuelekeza, lakini ndio hiyo ifanyike, utamwambia lazima kuna procedure ama there are things that happen in this kingdom of God. Once you hear God's message, then your time of ministry has come and God wants to use you. Therefore you get baptized and become a new creature for use, not by human beings, but to be used by God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa kiumbe kipya cha kutumika na Mungu, sio sasa mimi kwa mfano, mimi ndio ninakubatiza, alafu sasa mimi ndio nitakuwa nakucommand nakwambia hivi, hapana, haisemi hivyo. Inasema ukikuwa a new creature unakuwa wa kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acts chapter 2 verse 41 to 42. Matendo ya Mitume 2 41 and 41 to 42. Nitasoma kwa Kiingereza. The Bible says, many of them believed in this message and were baptized, and about 3,000 people were added to the group that day. They spent their time in learning from the apostles, taking part in the fellowship and sharing in the fellowship meals and prayers. Bwana Yesu asifiwe. After wamesikia the word of God, ndio walibatizwa. After wamebatizwa, they took part in the fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishasikia ndio sasa you are ready to be used. Umesikia, unabatizwa, ndio unakuwa ready to be used. Then how to get baptized? Sawa, tumejua ubatizo ni nini. Kwa nini tunafaa kubatizwa? Now tunaulizana, like tumejua ubatizo ni nini na ni wakati gani unafaa ubatizwe. Sasa tunaulizana kubatizwa kunaenda aje, like the procedure to get baptized. Tunaona from Romans 6:1 to 10 into Christ's death. Warumi 6:1 mpaka 10. Romans chapter 6 verse 1 to 10. Nitasoma. What shall we say then? Should we continue to live in sin so that God's grace will increase? Certainly not. We have died to sin. How then can we go on living in it? For surely you know that when we were baptized into union with Christ Jesus, we were baptized into union with his death. By our baptism, then, we were buried with him and shared his death in order that just as Christ was raised from the dead by the glorious power of the Father, so also we might live a new life. For since we have become one with him in dying as he did, in the same way we shall be one with him by being raised to life as he was. Ukiendelea mpaka verse 10, like that book, Romans 6:1 to 10. Inaongelea kwamba wakati unabatizwa, like the procedure hiyo yenye unaonanga wanashika mtu wanamtumbukiza kwa maji alafu wanamuinua, like literally mtu wa you die, like you die in Christ's death. Ile alikufa pale msalabani, ulikuwa mtenda dhambi. Hapa tumeongelea kusafishwa kwa spirit zetu, spiritual cleansing. Alikufa pale msalabani akusafishie dhambi.
Dhambi ambazo tulikuwa nazo, kwa ile damu ambayo ilimwagika msalabani iliosha hizo dhambi zote. Now hiyo kukufa kwake, kwa sababu yeye alikufa na akafufuka, nayo sisi pia tukibatizwa tunakufa kwa Kristo na tunafufuka na yeye. Sasa ukikufa ulikuwa mwenye dhambi, lakini ukifufuka tunaamini ya kwamba umefufuka kama hauna dhambi. Wewe ni kiumbe kipya, kiumbe kisafi. Water. That's the second point. Ya kwanza tumesema into Christ's death, ya pili ni water. In water we are talking about resurrection of Jesus Christ. 1 Peter chapter 3 verse 21. 1 Peter 3 verse 21. Tumesoma hiyo kitabu, inarudia kwamba which was a symbol pointing to the baptism which now saves you in. It is not the washing away of bodily guilt, but the promise made to God from a good conscience. It saves you through the resurrection of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliingishwa kwa maji ukakufa, ukitolewa ukakuwa wewe ni msafi. Sasa ulikufa na Yesu, umefufuka na yeye, lakini ukikufa ulikufa kwa kifo chake, ukuwa mtenda dhambi, lakini ukifufuka umefufuka kama kiumbe kisafi ambacho hakina dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the last thing ni one spirit to form one body. 1 Corinthians 12 verse 13. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. 1 Corinthians chapter 12 verse 13. The Bible says, in the same way all of us, whether Jews or Gentiles, whether slaves or free, have been baptized in the one body by the same Spirit, and we have all been given the one Spirit to drink. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Either umebatiziwa Maranatha, ulibatiziwa KG, ulibatiziwa repentance, ulibatiziwa deliverance. Sisi sote tunaamini ya kwamba tulikufa kwa the same spirit na tumefufuka kwa same spirit. Why? We are all forming that one spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiteremka hapo chini from verse 12 inaongelea forming the body of Christ. Na tukaongelea kwamba Christianity, ama tukisema sisi ni Wakristo na the reason why we come to church ni kwa sababu tunataka sote mali wawili watatu wako wanaita Mungu. So tukiunganika tunaweza, tuko na ile nguvu ya kuita Mungu like anashuka. Now tuko pamoja, tumeunganika sasa, tumeshukisha Mungu. Lakini assume you are not there, I'm not there, mwingine hayuko pale, then itakuwa impossible. Now the same way tunakufa na tunafufuka kwa the same spirit, like we are being baptized with the same spirit, ile ile tu roho ya Mungu, ile ile moja. Then after hiyo sasa ukianza kufanya ministry, then you become part of God, of the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakuwa kiungo kwa ile mwili ya Kristo. Ndio kwa maana unasikia ya kwamba huyu akifanya hii, huyu mwingine anafanya hii, huyu akifanya hii, huyu anafanya hii. Ndio kwa maana unaona hata mchungaji wetu mahali hapa amechagua watu ambao watamsaidia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu akiwa peke yake hawezi fanya. Ya, ako na hiyo uwezo kwa sababu yeye alipewa the overall mandate ya kuangalia hii kanisa. Lakini deep down we all know kwamba itam overwhelm, and for that reason that's why I appoint other people wamsaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, how to get baptized? Procedure to get baptized. Number one, into Christ's death. Unakufa na unafufuka na Yesu Kristo kwa water, resurrection of Jesus Christ. Na ya tatu, one spirit to form one body. Alafu sasa tuulizane, mbona sasa ubatizwe? Tumejua kwamba ndio ubatizwe lazima usikie the message of God, alafu uamue kuchange ndio sasa ubatizwe. Lakini sasa swali ni mbona sasa wewe ubatizwe? Benefits of baptism. Number one, we get saved from sin through salvation. Yaani tunaokolewa kutokana na dhambi, ama ni aje? Wanasema hivyo?
Yeah.
Kuokolewa kutoka kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatolewa kwa dhambi, unaletwa hii side nyingine yenye haina dhambi. Ni kama unatolewa sasa from the kingdom of Satan, unakuja to the kingdom of God. Wewe ulikuwa mtenda dhambi, Lakini sasa ukishabatizwa, it is expected of you umeacha kutenda dhambi. Sasa wewe ni kiumbe kipya ambacho kiko ready kufanya kazi. Umeokolewa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mark 16 verse 16. Number 2, you receive the Holy Spirit. Acts 19:1 to 6, and we have Luke 3:21 to 22. Hapa kwa kupokea Roho Mtakatifu. Let's talk about it a little. When we were talking about the Holy Spirit, I recall nilikuwa ninasema ya kwamba this is a Holy Spirit and it only dwells mahali ambapo ni patakatifu. Ni roho ambayo ni takatifu, kwa hivyo haiwezi kama mahali kuna uchafu unless ni pasafi ndio idwell hapo. Kwa hivyo wewe kama ulikuwa mtenda dhambi, alafu sasa umeokolewa na hiyo dhambi, umeacha kuwa mtenda dhambi, sasa umekuwa kiumbe kipya, then hii spirit ya Mungu ita dwell on you. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema ya kwamba hii spirit si ati haikuangi, it's there, lakini haiwezi kama mahali pachafu. We all know our God kwamba ni mstaarabu, hataki kujichafua. Wewe utakuwa mchafu, ndio spirit yake iko, lakini haita dwell hapo, itakuwa ina hover, yeah, around you ama within you, lakini kudwell on you itakuwa impossible, lakini itakuwa hapo tu kwa surrounding yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishabatizwa unapokeaje Roho Mtakatifu? Kwa sababu hii Roho Mtakatifu ni takatifu, na sasa wewe umeacha kutenda dhambi. Unajua dhambi ndio inatuchafua, inatufanya tuache kuwa watakatifu. Though the Bible inasema hakuna aliye mkamilifu ama hakuna aliye mtakatifu apart from Mungu, lakini you can try to be holy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Sisi tunajua kwamba hii ni dhambi. Ukiibia mtu na kwamba umejua hii ni dhambi ninafanya, lakini unafanya, Mungu atanisamehea tu. Kwa hivyo ni nini? Ni ignorance tunatumianga. Now umebatizwa, sasa umekuwa kiumbe kipya. It is expected you use integrity. Unajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Sasa unafanya kitu ambacho ni kizuri. By doing that, the Holy Spirit will dwell ama ita dwell on you. Bwana Yesu asifiwe. Most of us huwa tunaulizana when we are talking about Holy Spirit, ati hii Holy Spirit ni ile kuongea kwa ndimi, like lazima mimi ninaongea kwa ndimi ndio nijulikane ni Roho Mtakatifu, nimejazwa na Roho Mtakatifu. Hapana, it's not all about speaking in tongues. Speaking in tongues ni one of the ways, yani inaonyeshana like those are one of the gifts given to us by the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. There are other gifts ambazo Roho Mtakatifu ana, other gifts of the Holy, Roho Mtakatifu, like the other gifts of the Holy Spirit ni kama rewards of the Holy Spirit, the others apart from speaking in tongues. Kwa hivyo utakuwa unaulizana, kwani mtu fulani yetu ndio huongea in tongues? Kuna ule anaongea kwa ndimi, kuna ule anafaa mtafsirie, kuna ule mwenye anafanya hiki, kuna ule anafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukirealize mahali unaona kabisa hakuna hizo dalili. No one is speaking in tongues, no one is translating, no one, like those gifts are not there. Inamaanisha sisi dhambi imetukanyagia, imetufinyilia chini, na unless tujikomboe na hiyo dhambi ndipo ndio hii Holy Spirit itafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So tumesema ya kwanza, you get saved from sin through salvation. Ya pili, you receive the Holy Spirit. Ya tatu, God uses you. Acts 2:41 to 42. Matendo ya Mitume 2:41 to 42 tulikuwa pia tumesoma. Yaani Roho Mtakatifu sasa ako ndani yako, naye sasa Mungu anakutumia. Kama ilikuwa kufanya healing, kuponya wagonjwa, then you'll be in a position to heal those who are sick. Kama ilikuwa like that kutabiri, then you'll be in a position. Kwa sababu gani? Sasa dhambi imeacha kukukalia, you are now uko juu ya hiyo dhambi. Sasa wewe umekanyagia dhambi chini, wewe uko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hiyo imeeleweka. Ya nne ni we become God's children, tunakuwa watoto wa Mungu. Na ndio tulikuwa tunaulizana, tunakuwa watoto wa Mungu aje? When we are talking about God being our Father being a king, Mungu kuwa mfalme. Huyu Mungu ako na hiyo kingdom yake ya ako na hiyo kingdom yake. Na kwa hiyo kingdom yake there are rules which are set. Sasa to assume kama kubatizwa ndio ile sasa tunasemanga mtoto ametairiwa.
Akisha pitia initiation, sasa huyo tuna assume is a grown up, ni mtu mzima ambaye anafaa afanye vile ambavyo inastahili. Same way inakuja kwa Kikristo, umebatizwa, it is expected of you to do the right thing. Kama ni dhambi, kuwa wa kwanza kucondemn hiyo dhambi. Sio wewe ndio unapeleka watu kwa dhambi. Kuwa wa kwanza kukanya watu kitu ambacho kimekatazwa. Kama mtu anafanya ni fitina, kama mtu anafanya yeye ndiye anaamsha ugomvi, kama ni hao watu ambao huua wengine, wewe ndio ambao unakuja unafufua, wewe ndio ambao unakuja unamwambia kuua mtu sio vizuri. Like not talking about kuua mtu kumkata kichwa ianguke hivyo umtoe, like kumuua spiritually, kwa sababu hapa tunaongelea now the spirit. Bwana Yesu asifiwe. You be in a position ya kukataa kitu ambacho kimekatazwa. For sons in a kingdom, they are very strict kwa sababu wanajua after all ni sisi tutachukua hii kiti ya baba yetu, ni sisi tutakuwa in charge ya hii kingdom. So tukilegeza, tukikuwa ni sisi ambao sisi we, like yani hatuchungi vile inafaa ifanye ama hatufanyi vile tunafaa kufanya, then hii kingdom inaweza anguka. Ndio ya Mungu, kingdom ya Mungu haiwezi anguka, lakini usikuwe wewe ni sababu ambayo umefanya mwingine ameenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu assume in this way, if all of us we are supposed to spread the word of God, inamaanisha kila mmoja wetu kuna mtu ambaye unafaa uokoe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mtu unafaa uokoe na wewe mwenyewe hujatoka kwa hiyo dhambi, inamaanisha yule mtu ambao ulikuwa uokoe hataokolewa na ataenda jehanamu kwa sababu wewe hukusema, wewe hukwenda kumuokoa kutokea huko. Bwana Yesu asifiwe. Now, for being God's children, ndio sisi sote ni watoto wa Mungu, lakini sasa inakuja kwa sons. I guess mtu anaweza nisomea kwa Kiswahili inaweza eleweka vizuri. Galatians 3:26 to 27. Wagalatia 3:26 to 27. Nitasoma kwa Kiswahili. Kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini ya kwamba ile vile Yesu alikufa pale msalabani, tunaamini ya kwamba dhambi zetu zilioshwa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile tunaamini ya kwamba nikibatizwa nimekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo ndio kuwa mtoto wa Mungu, kitu ambacho unafaa, yeah, like something that you should portray much ni kitu ambacho kinaitwa imani. You should have a strong faith. Na hii faith ambayo uko nayo ndio itakufanya, like ndio itakuwa inakufanya you keep going. Kwa sababu gani? Kwa sababu anything yenye ina happen kwa kingdom of God, we just believe it. Like sisi tunaamini tu ita happen. Kama una kazi ukikuja uombe, unaamini tu nitapata kazi. Kama ulikuwa mgonjwa uamini utapona, ni hivyo tu utapona. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano ni we become witness of God's kingdom by doing what he commanded us to do. Ndio nilikuwa ninaelezea kwamba sasa inafika wakati ambao wewe sasa ndio unaeneza hiyo injili ya Kikristo. Wewe ndio ambao unasema iko hivi na hivi na hivi. Imekatazwa hii, hii ndio tunafaa kuenda. Huku hatufai kufanya, hiki tunafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 28:19 to 20, hiyo tulikuwa tushasema. Na ya mwisho ni to enter God's kingdom. Above all, sasa tumefanya yote, umeokolewa na dhambi, umefanya kazi yake, what else are you waiting? Ni kwenda kukaa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaita eternal life, uzima wa milele. Ukishafanya kazi yako, ndio kwa maana tunasema tuko katika safari, na kwa hiyo safari lazima kuna vitu moja mbili tatu lazima ufanye. Ukishafanya hiyo umalize, then you'll be in a position kwenda kukaa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu ambao ni John 3 verse 5. John chapter 3 verse 5. Nitasoma kwa Kiswahili. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuingia kama hujafanywa nini? Hujabatizwa, Hujazaliwa kwa maji na kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. It is a must for you to be baptized. Ndio ufanye nini? Ndio uingie kwa kingdom ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna Matthew chapter 3 verse 11. Matthew chapter 3 verse 11 kwa Kiingereza inasema, I baptize you with water to show that you have repented. But the one who will come after me will baptize you with the Holy Spirit and fire. Bwana Yesu asifiwe. Tuna realize kwamba kuna ubatizo aina mbili. Kuna kubatizwa kwa maji na kuna kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa kwa maji inaongelea ile kubatizwa ile kila mtu ambao unafaa upitie hiyo kubatizwa kwa maji. Na ni like let's say those who are instructed to do so. Mtu ambaye kama baba yetu wa kiroho, yeye ndiye anaweza fanya hivyo. Wewe huwezi jibatiza, huwezi enda kwa maji ujitumbukize na ujitoe, it's impossible. Then kwa nini unabatizwa kwa hiyo maji? Being baptized in water, tumesema unakufa na Yesu Kristo na unafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Vile yeye ile damu ilimwagika akakufa, ulikufa. Sasa dhambi zako tuna assume you die, unaacha hizo dhambi, ukifufuka unaamka kuwa kiumbe kipya ambaye hana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So kubatizwa kwa maji, we say being baptized with water shows you have repented. Bwana Yesu asifiwe. But being baptized with fire, hiyo na Holy Spirit ni Mungu atafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. John the Baptist alisema anawabatiza kwa maji kuonyesha wamerepent, lakini ule anakuja nyuma yake atawabatiza kwa moto na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akisema atawabatiza kwa moto na Roho Mtakatifu, alikuwa anamaanisha ya kwamba ni hiyo judgment ambayo itafanyika. Ni sawa, wewe ulibatizwa, mchungaji amekubatiza, tuassume Pastor Kisa amekubatiza. Umekubali kumfuata Yesu? Ndio. Umeacha dhambi? Ndio, nimeacha. Yeye hayuko in a position ya kujua kama umeacha dhambi. Hayuko kabisa. He will not know kama umeacha hiyo dhambi. Lakini amefanya kazi yake. Ni wewe sasa umeacha dhambi. Sasa ni wewe utembee kwa hiyo njia ya Kikristo. Ni wewe sasa utembee kukuwa msafi. Haezi kujudge. Mwenye amekubatiza huyo haezi kujudge. Haezi, like he can't judge. Haezi kuhukumu, acha tuiseme hivyo. Haezi kuhukumu. Lakini baba yetu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Mungu, siku ile atakuja kufanya hukumu yake. Si ni ukweli? Ndio kwa maana wale wanasema wale wenye wasafi wataenda na wale wachafu watabaki. Wasafi ambao ni wasafi wa spiritual, wenye dhambi haijawachafua, na wenye walikuwa wanatenda dhambi mtabaki. Ndio Revelation inasema kama ni dhambi wewe ifanye, endelea kuifanya, endelea kuifanya, endelea kuifanya kabisa. Fanya ni kama utaifanya tena. Now we are talking about being baptized with fire and the Holy Spirit. Hiyo ni ile judgment Mungu atakuja kufanya. Ndio ulisema umeokoka, ndio ulisema umeacha dhambi, lakini ulikuwa umeacha dhambi. Ndio wanasema wanafungua files zako. Tarehe fulani na fulani, siku fulani na fulani ulifanya hii. Ukweli, uongo, ni ukweli. Nao hiyo inaongelea sasa hapo hii being baptized with the Holy Spirit and fire. Ndio ile mama yetu Edith alituambia God being a judge. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ndio hiyo Mungu anakuwa judge sasa hapo. Sasa ndio wewe ni mwana. Unajua hata mtoto akifanya makosa like kwa kingdom the heir akifanya makosa, wakati anapewa judgment yake haifanani na the ordinary soldiers. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anapewa punishment yenye ni more severe kushinda normal soldiers. Wakienda kwa mfano walikuwa wamekuwa instructed waende waangamize kama vile Daudi, was it David Saul aliambiwa aangamize kila mtu na yeye akaenda akarudi na vitu zingine. He got a punishment. Si ni ukweli? Now the same way God here will become a judge. Na Mungu atakuwa na hapo sasa wewe hakuna cha mtoto wangu. Sasa wewe ulishakuwa na umeenjoy benefits. Ulikuwa na hiyo time yote, ulikuwa na hiyo muda wote ungeitisha kitu yoyote ungepatiwa. But now it's time sasa you face the judgment. Ndio wanaongelea being baptized with the fire and Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapita hiyo stage sasa, ndio sasa utaenda ukae na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you have entered in a realm of righteousness. Wewe utakuwa mtakatifu sasa. Sasa unajua We all know kwamba judgment haitafanyika saa, itafanyika hiyo siku wanasema parapanda italia, si ni ukweli? Na hiyo siku tutakuwa sasa ni kuenda tunaenda sasa. If you'll be clean enough utaenda naye, lakini if you'll not, wewe ndio hiyo hadi jehanamu. Shetani anakuwa amepata customer. Bwana Yesu asifiwe. Lakini from that other book imesema ya kwamba unless you be baptized from unless you get baptized with water, ama unless you get baptized, hautafanya nini? Hautapata uzima wa milele. Meaning lazima zote mbili zifanyike. Hautasema sasa mimi sasa nimeacha dhambi, sasa mimi ni mtakatifu sasa, lakini sasa nangojea sasa hiyo siku ya mwisho. You must show a sign kwamba I am now declared. Bwana Yesu asifiwe. So baptism is like wacha tuiseme ni kama vile mtoto anasoma alafu anapewa certificate kuonyesha kwamba ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Deep down, hata kama kuna kuanga na kadi tunapatiwa, lakini deep down inajulikana kwamba wewe ulibatizwa na hiyo siku ndio ilikuwa mwanzo wako mpya wa kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utasikia mtu akikuuliza hii ubatizo, mi kwangu I just see it as a not something that is to be put into much consideration. Lakini tukiangalia hata mtu ukikuja mtoto akienda shule lazima aanze na faili, aanzie hapa ajue tulimwadmit hii siku na atamaliza hii siku. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama inaonyesha hivyo, then same way kwa Christianity ama kwa ufalme wa Mungu ni hivyo hivyo tu. Inaonyesha hii siku ambayo ulibatizwa tarehe fulani wa fulani ndio siku ambayo ulikiri na ukasema kuanzia leo nimeacha dhambi na kuanzia leo nimekuwa kiumbe kipya na nimekubali kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Just a point to note ni kwamba the order of Christianity is calling, salvation, which kwa salvation tutaweka baptism. Ya kwamba like hiyo tumesema your purpose in Christianity. Unaanza na wito wa kuitwa na Mungu. Ukishaitwa na ukubali wito, ndio sasa unaenda unabatizwa na unapata salvation. Bwana Yesu asifiwe. That's why tumesema salvation alafu in bracket tunaweka baptism, kwa sababu it's a process yenye inakupeleka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa ufanye kazi, lakini ndio tumesema tukianza ya kwamba mtu akiitwa kazi mahali lazima uproduce your documents ionyeshe you've qualified. Si ni ukweli? Umeitwa ufanye hiyo kazi. So you must adhere to what the Bible says ya kwamba you must be baptized in water. Bwana Yesu asifiwe. I know the topic has been, hata mimi nikiprepare ilikuwa inanichanganya, lakini I guess tumeelewa. Sijui kama kuna mtu ako na swali kabla nipeane kipaza sauti. Asanteni sana. Ninawashukuru sana kwa hii nafasi.
Na swali.
Oh, kuna swali?